Wa West TV.
Hujambo na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni siku nyingine ni kukaribisha tupate kujuzana yale yaliyoandikwa katika magazeti ya kimichezo nchini kwetu Tanzania, na hapa nitakwenda kugusia ishu mbalimbali zinazoendelea katika kikosi cha Simba, na katika kikosi cha Simba tutagusia ishu ya usajili, huku wachezaji kama Kibu Denis Prosper, Patrick Israel Mwenda pamoja na Mzamiru Yassin wakiongezwa mikataba kuitumikia klabu ya Simba mpaka 2026. Lakini pia tutakwenda kuangalia ishu ya usajili wa Clatous Chota Chama ndani ya kikosi cha Simba, ambapo wanaambiwa mpaka sasa imekuwa kama ni kizungumkuti. Wengine wanasema Chama 2024 atacheza ndani ya kikosi cha Yanga, lakini wengine wakiamini Chama ataendelea kusalia ndani ya kikosi cha Simba. Hapa nitakwenda kukujuza ukweli wa mambo juu ya Clatous Chota Chama kuelekea msimu wa 2024-25 atacheza wapi. Lakini pia nitakwenda kukujuza ishu ya kambi ya Simba kuelekea msimu wa 24-25 watafanyia wapi na itakuwa na hadhi ipi. Hapa habari zote zimesheheni, nitakujuza. Lakini pia tutakwenda kuangalia ishu ya usajili pamoja na kile kinachoendelea ndani ya kikosi cha Young African, yani watoto wa Jangwani ambao nao wanakwenda kufanya baadhi ya marekebisho katika kikosi chao cha Simba kuelekea msimu wa 2024-25. Lakini pia nitakwenda kukujuza skoti wa klabu ya Simba Melsi amewalenga wachezaji wapi kwa ajili ya kuwasajili kuelekea msimu wa 24-25 ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia tutakwenda kule barani Ulaya, tutaangalia tetesi za soka na tetesi za usajili, ambapo vilabu mbalimbali kama Chelsea, Manchester City, Manchester United, FC Barcelona, Real Madrid navyo vipo sokoni kwa ajili ya kuwawinda nyota mbalimbali kwa ajili ya msimu wa 24-25, huku michuano ya Euro 2024 ikiendelea. Unaambiwa Cristiano Ronaldo siku ya leo atakuwa uwanjani dhidi ya Georgia, huku timu ya taifa ya Uingereza siku ya jana nao wakibana mbavu katika mchezo ambao walitoka suluhu ya bila kufungana, lakini wameshafuzu mpaka hatua ya 16 bora kwa kukusanya alama 5. Lakini vilabu kama vya Croatia vimeshindwa kufurukuta katika hatua hiyo ya 16 bora. Nitakwenda kukupa matokeo pamoja na ratiba ya michuano hii ya Euro 2024. Kikubwa, kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, haujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Na tukianza na gazeti la Mwanaspoti siku hii ya leo kuangazia yale ya michezo, habari kubwa anakuambia wataweza kweli Masta Simba waitwa Fasta. Unaambiwa dirisha kubwa la usajili 24-25, unaambiwa Masta Simba wameitwa Fasta kwa ajili ya kwenda katika kambi huko nchini Misri katika jiji la Ismailia, yani kando kabisa ya mfereji wa Suez Canal, ambapo unaambiwa itakuwa ni kambi yenye hadhi ya juu, kambi kubwa. Lakini katika hoteli ambayo Simba watafikia, unaambiwa kutakuwa hakuna haja ya wao kupanda basi kuelekea uwanjani, kwa sababu hiyo kambi ipo katika hoteli ambayo imejitosheleza kila kitu. Kuna sehemu ya viwanja vya mazoezi, lakini pia kuna sehemu ya gym. Kwa hiyo huduma zote zitakuwa zikipatikana hapo hapo, huku nyota kadhaa wakitajwa raia wa Zambia kujiunga na kikosi cha Simba 24-25, akitajwa Joshua Mutale, lakini pia Kelvin Kapumbu pamoja na Tandi Mwape, wote ni raia wa Zambia. Lakini katika picha hapa namuona Kagoma, naye anahusishwa kujiunga na kikosi cha Simba, huku Simba wakiingilia dili la Kagoma ambaye alikuwa tayari ashakubaliana baadhi ya maslahi na kikosi cha Yanga. Lakini habari nyingine kubwa nakwambia Ureno leo, Euro leo Jumatano ni Ukraine dhidi ya Ubelgiji majira saa 1 kamili usiku, lakini pia Georgia dhidi ya Ureno majira ya saa 4 kamili usiku. Lakini pia habari nyingine kutoka ndani ya kikosi cha Yanga nakwambia Yanga Sports Club yashusha kifaa da kuelekea msimu wa 24-25, naambiwa Kikosi cha Yanga kinakwenda kufanya marekebisho machache ambayo yatakwenda kuipa kikosi hicho mafanikio makubwa msimu wa 24-25, huku baadhi ya wachezaji kama Skudu Makodobela Maloso, Joyce Lomalisa, Gift Fledi, bila kumsahau Kibwana Shomari pamoja na Augustine Okla wakitajwa kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga kuelekea msimu wa 24-25, huku maingizo mengine mapya kama kina Philip Kinzumbi, Prince Mpumelelo Dube yakitajwa kuingia moja kwa moja katika kikosi na kwenda kuisaidia timu hiyo katika eneo la ushambuliaji bana. Lakini habari nyingine kutoka ndani ya gazeti la Wamachinga, habari kubwa nakwambia Kibu Denis miwili tena Simba Sports hadi 2026, huku pia Patrick Israel Mwenda pamoja na Mzamiru Yasin nao pia wameongezwa mikataba ndani ya kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 24-25, huku nao wataendelea kusalia ndani ya kikosi cha Simba mpaka 2026. Na Simba wameanza kuwaongeza mikataba nyota wao muhimu ambao watawafaa kuelekea msimu mpya. Mpaka sasa wachezaji kadhaa wameshapewa thank you: John Raphael Bocco, fantastic captain, Saido Ntibazonkiza, Giselle Miquissone, lakini pia Shaban Idi Chilunda pamoja na Kennedy Wilson Juma, wao wameshapewa mikono ya koheri na wachezaji ambao mpaka sasa Simba wameanza kuwa keep, yani kuwatunza kuelekea msimu mpya ni kama hivyo. Mzamiru Yasin kapewa mkataba mpaka 2026, lakini pia Kibu Denis Prosper mpaka 2026 pamoja na Patrick Israel Mwenda naye mpaka 2026, na nyota Clatous Chota Chama unaambiwa naye wapo kwenye mazungumzo ya siri sana, mazungumzo makubwa na boss Mohamed Dewji mwenyewe kwa ajili ya kutathmini mustakabali wake wa mchezo wake, atacheza wapi kuelekea msimu mpya, huku wengi wakisema Clatous Chota Chama alishamalizana na kikosi cha Yanga muda sana katika ishu ya usajili, kwa sababu anataka kubadili mazingira na tayari Chama ameshakubaliana ishu kama maslahi, mshahara, masuala ya usafiri, lakini pia masuala ya maradhi na makazi na kikosi cha Yanga, na kinachosubiriwa mkataba wake umalizike tarehe 30 mwezi wa 6, mwage wino ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini nyingine za chini ni kwamba boss Mohamed Dewji hayupo tayari kumkosa Chama kuelekea msimu wa 26 24 25. Lakini pia unaweza ukatuandikia maoni yako hapo chini. Je, ni wakati sahihi wa Chama kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Simba au ni wakati sasa wa kuachwa Chama akatafute mazingira, akatafute marisho mapya huko sehemu nyingine? Na gazeti la Mwanahabari ana habari kubwa, anakuambia Mzamiru Mwenda waongeza mkataba Simba Sports. Wote hawa wameongeza mkataba mpaka 2026 pamoja na Kibu Denis Prosper. Lakini Zirkzee aipasua Manchester United. Huyu ni star wa AC Milan, unaambiwa ameendelea kuipasua Manchester United kuelekea msimu wa 2024-25, huku wakihitaji kubadilishana na Mason Greenwood ambaye alikuwa akipiga pale nchini Hispania katika klabu ya Granada. Lakini Euro siku hii ya leo kundi E kutakuwa kuna michezo kama ya Slovakia dhidi ya Romania majira saa 1 usiku, lakini Ukraine dhidi ya Ubelgiji majira saa 1 usiku, huku kundi F ni Czech Republic pamoja na Uturuki pamoja na Georgia na Ureno watakuwa wakipiga katika mchuano ya Euro 2024. Lakini Mzamiru Mwenda aongezwa mkataba Simba ni kuelekea msimu mpya kama unavyojionea hapo. Wameongeza mkataba mpaka 2026. Lakini pia addition, yani nyongeza ya mchezaji mwingine Kibu Denis Prosper naye katika nyongeza ya mkataba ndani ya kikosi cha Simba. Malindi Sports Club yaanza kujipanga, Mafunzo Football Club kukifanya marekebisho makubwa kikosini mwao. Lakini gazeti la Majira habari kubwa anakuambia Simba Sports ya 2024 2025 itakuwa ya moto Afrika. Mzamiru Mwenda Kibu Denis miwili tena, unaambiwa itakuwa ni ya moto sana kutokana na majina makubwa, majina yenye vipaji, majina yenye uwezo mkubwa wa kucheza na kulisakata kabumbu kutajwa kujiunga na kikosi cha Simba. Imagine mpaka sasa mchezaji kama Fasika Idumba, huu ni beki wa kati, anatajwa kuja kuchukua nafasi ya Henock Inonga Baka, lakini pia Lameck Lawi kashapegwa nafasi, kashasainishwa ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pale pale katika eneo la beki wa katikati ni Chema Leon Fondo, naye yuko katika eneo hilo ambalo analimudu vizuri kabisa. Lakini pia katika eneo la katikati wachezaji kadhaa wanatajwa kuja kuchukua nafasi ya Babacar Sall pamoja na Sadio Kanouté kama Miguel Pedro kutoka katika klabu ya Atletico de Luanda ya kule nchini Angola, lakini Mohamed Kamara Damalo kutoka Hafia United ya kule nchini Togo naye anatajwa katika eneo hilo la katikati. Lakini wachezaji wengine kama kina Kelvin Kapumbu kutoka Zambia, lakini pia mchezaji mwingine katika eneo hilo la katikati ni Yusufu Kagoma kutoka Singida Big Stars. Unaambiwa majina hayo makubwa yanatajwa katika eneo hilo la katikati. Kwa hiyo unaambiwa Simba lazima tu itakuwa ya moto. Lakini katika eneo la ushambuliaji Joshua Mutale ambaye tayari shamalizana na kikosi cha Simba akitokea pale Dynamos, unaambiwa atakuwa katika eneo la ushambuliaji kama kina Kibu Denis ambao wameshaongeza mikataba, lakini wachezaji wengine wengi wazuri kama kina Derrick Foju, bwana mdogo kabisa huyu Elie Mpanzu katika eneo pia la ushambuliaji, bila kumsahau Steven Mukwala naye anatajwa sana kujiunga na kikosi cha Simba katika eneo hilo la ushambuliaji. Lakini habari nyingine anakuambia Yanga Sports Club, Azam FC kuanza kambi mwezi ujao. Mwezi ujao timu hizi zinakwenda kuanza kambi kwa ajili ya msimu wa 24-25. Lakini Mwamnyeto Yanga hakijaeleweka. Unaambiwa mkataba wa Bakari Nondo Mwamnyeto unamalizika mwishoni mwa mwezi huu. Unaambiwa bado hakijaeleweka kama ataendelea kusalia, huku klabu ya Simba wakivutiwa na Bakari Nondo Mwamnyeto kumsainisha kwa ajili ya eneo hilo la kati. Lakini Italia nayo yatinga 16 bora Ulaya dakika za jioni baada ya Zaka kuipachikia bao timu yake ya Italia bao la kusawazisha, ambapo endapo wangekuwa wamepoteza mchezo huo wasingefuzu katika hatua ya 16 bora na kuisawazishia na kuifanya timu hiyo kufuzu hatua ya 16 bora, huku Croatia wakiwa katika maeneo magumu sana ya kufuzu katika hatua ya 16 bora kwa kutumia njia ya best loser. Lakini Fasika haya kumrisi Inonga Simba. Mels apewa meno ya usajili Msimbazi. Mzamiru apigwa pingu hadi 2006. Lakini Dr. Kikwete ataka soka la vijana litiliwe mkazo. Huku gazeti la Demokrasia habari kubwa anakuambia Ronaldo kuvunja rekodi nyingine leo Euro 2024, kwa sababu mpaka sasa yeye ndio mfungaji bora wa muda wote wa michuano hiyo, lakini ametoa pasi nyingi za mabao kuliko mchezaji mwingine yoyote mpaka sasa. Unaambiwa siku ya leo akifunga au akitoa assist anazidi kuvunja rekodi zake mwenyewe. Makocha Tanzania wasaini El Meleki, lakini kocha Afrika Kusini bado aiota Yanga. Huyu ni Pitso Mosimane, unaambiwa bado anaiota na kuitamani klabu ya Yanga. Mtazamaji wa West TV, hayo ndio magazeti yaliyoandika na kusheheni habari mbalimbali za kimichezo hapa nchini kwetu Tanzania. Tafadhali tuandikie maoni yako katika sehemu ya komenti juu ya hiki ambacho umekisikia. Mtazamaji wa West TV, sina mengi zaidi ya kushukuru kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi, lakini pia usahau kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa na subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali za michezo punde tutakapokuwa tukizichapisha. Asante na nikutakie siku njema.